Ukimuuliza mataifa anasema wewe muongo, utakaje bila mwanaume mwingine? Utakaje bila wanawake wengi? Kuna watu kabisa duniani wanasema hivyo. Niliwashuhudia siku ile, mama ole yuko wapi? Mama ole. Mama ole yuko wapi? Hebu mlete mbio mbio, mlete mbio mbio. Kimbia mlete mama ole. Kimbia, kimbia na miguu haraka haraka. Kuna jambo nataka kutendeka hapa. Niliwaambia mataifa ukisema wewe utendi dhambi hawaamini. Kwa sababu maisha yao yote ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Yaani wenyewe dhambi ni kitafunio kama vile chai ya asubuhi. Kwa hiyo ukiwaambia kwamba mimi nimeokoka basi sitendi dhambi, hawaamini, kwa muongo wewe bwana. Utashindi bila kutenda dhambi. Siku moja nikamwambia mama Ole kwamba mama Ole, watu walimwambia, watu wasiojulikana kwa majina yao. Wakamwambia mama Ole, wewe unafikiri utaishi na mwanamume mmoja? Mama Ole anashangaa, kwani haiwezekani bwana duniani, wewe muongo tu. Kuna watu wa namna hiyo walisema hivyo.
Ndio baba.
Walisemaje mama? Wewe ongea tu kwa niaba ya wengine.
Amina baba. Walikuwa wanasema kwamba haiwezekani mwanamke kuishi na mwanamume mmoja peke yake. Hiyo hapo haipo kabisa. Kwa hiyo wakawa wananicheka kabisa. Na wakawa wananiuliza mimi mwenyewe maswali.
Hakuna mshamba.
Wakasema wewe unaishi na baba wewe tu peke yake tu, haiwezekani. Ndio mama kabisa ambao wana nyumba zao vizuri, wana maisha yao vizuri kabisa. Lakini wanasema haiwezekani kabisa.
Anafanya huyo yeye.
Unaona sasa? Alafu wengine wako vizuri, hela wanazo. Kumbe shida hawana Roho Mtakatifu, hawana Mungu.
Si ila baba.
Nataka nikwambie hivi, ukiona mtu anafanya uhuni sio kwamba anatafuta hela, yaani ni maisha yake. Uhuni ni maisha ya mtu. Tena mwingine akiwa na hela unashangaa hata kuongeza mke mwingine. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu leo, itatusaidia wanangu tuwe watakatifu hapa duniani. Na tutashinda yote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutakapoanza kuomba hapa, hebu ukijisikia ulimi wako unacheza, mdomo unacheza, usimwangalie jirani yako, utapokea kitu tofauti. Maisha yatabadilika. Mimi tangu nilipopokea Roho Mtakatifu maisha yangu yalianza kubadilika. Unanielewa vizuri? Okay, kama ulivyosikia Mama Ole amesema kwamba wakasema kabisa haiwezekani Mama Ole kuwa na mwanaume mmoja. Unajiuliza jamani, kumbe dunia ndio ilivyo. Kwani mibaba na nyinyi kikaa kijiweni inakwambia tukaje na mwanamke mmoja bwana. Sasa watu tukishaokoka, Adam na Hawa tuko wawili tu. Mnakuwa wawili. Kama na wewe ulikuwa hapo ulikuwa na mipango ya watatu watatu wawili, leo unafuta hiyo hali isiendelee kwako. Kwa jina la Yesu utapata nguvu itakusaidia kustahimili. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie siku ya leo, nijae nguvu ya Roho Mtakatifu, unisaidie kushinda dhambi, kushinda ulimwengu. Siwezi pasipo wewe. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Mungu. Nilikwambia ile juma ngapi? Wakati Lydia anashuhudia hapa, anatoa sadaka ya shukrani. Mume wake amekaa miaka 2 gerezani. Lakini watu wengine mume wake amekaa mwaka mmoja tu, wameuza nyumba, wamehama, maisha yote hakuna. Nini? Watu wa mwilini. Mtu wa rohoni anaweza kaisha hata miaka 100.
Amen.
Sio, unanielewa vizuri? Bila kutenda dhambi yoyote.